Miaka 21 baadaye na Cliff amepata mchumba upya. Alifunga ndoa na Mercy Wambui kunako mwaka wa 2006 na anakiri kwamba mambo sasa yamemwendea shwari na yakanyoka kama barabara za bara, hususan ikichukuliwa kwamba ni babaye mtoto wa kiume kwa jina Mwaura.
Now, after attending a conference in Sweden, I met a lady called Dr. Mary Armstrong, and after telling the story, the challenges that are faced by disabled people in the third world, she came to me and gave me out of counseling and advised me that women were not of the same mother. All of women are not of the same mother. So she advised me to get married. She advised me to get married. And when I came back to Kenya, fortunately, I met a lady who was teaching in secondary school in Nairobi. And then we became friends. And later I married her. And I would say God is good that life became normal again.
Tulitaka kujua ni kipi kilichomchochea Mercy Wambui hadi akakubali kuolewa na bwana ambaye jamii pana ilikuwa imemtenga. Huku akionekana mwenye furaha riboribo, alikuwa na yafuatayo ya kusema.
When I was getting married to Mr. Mwaura, when my friends heard of it, a good number of them discouraged me. Na walikuwa wananiuliza, sasa ni nini umeona na kwa mzee ambaye ni mlemavu? But for me, I did not see the disability. I saw a man who has a heart, who is loving, who is kind, and I think I saw what I wanted in the man I wanted to live with. And that is why I got married to him. And that is why we have been to live together even up to today.
Mercy Wambui, mkeo wa pili wa Cliff na ambaye ni mwalimu wa shule ya upili, anadokeza kwamba japo zipo changamoto katika kuishi na bwana mlemavu, anajifunga mkaja kuzikabili kiume.
I'm a teacher by profession. Nafunza shule ambayo inaitwa St. Augustine Mutondo Secondary School, and I commute daily, and I try to balance my work and family. Let me say my waking time is 4 a.m. so that I can prepare myself, I prepare my husband, and I prepare Mwaura, my son. Mwaura leaves the house 6 a.m. on the dot. So that is the reason why I have to wake up early. Jioni narudi kuanzia kitu saa 11, saa 12 hivi kulingana na kazi kama nimemaliza mapema ama la. Na sasa kuanzia hapo jukumu la nyumbani ni langu lote. And God has helped me to be able to balance and to do all that work. He has given me the energy, I would say the energy and the encouragement. And that is why we have been to live together even up to today. There have been challenges here and there, but God has always been on our side. And more to that, I have a son here who is very, very helpful. I think he's, I don't know what I would describe him, but he's very active and he actually assists me. When I'm in the kitchen cooking, he's there with his father doing ABCD. And probably I can give him a chance to tell you what he normally does with his father.
My name is Joseph Mwaura. I'm 10 years old. Here is my mom and here is my dad. I always help my daddy when the phone rings. I pick it up for him. When he wants to write something, I write for him. When he wants to move around, I wheel him and helps me in my homework.
Ni kisa chenye mafunzo kocho kocho. Kisa kinachodhihirisha ukweli wa methali kwamba Pavumapo palilie kudamilika si kazi. Aidha, ni kweli kusema kwamba kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa mapishi. Yakini dunia imejaa vitamu na vichungu. Tusichojua ni lini tutapata vitamu na ni lini tupate vichungu na mgavi wake ni nani.
God is good that I got the right wife that really supports me, she understands me, and I would say here for now that since the year 2005, we have never had any misunderstanding, we have never had any quarrel at home, and I live a better life today. Well, although life is not full of bread and butter, and it's not also does not follow a straight line, I have been able to get some challenges like building myself up, looking for a business to do, and God has been very kind to me. I started selling shoes, and after that, I managed to get a small shop where I sell stationery, and also I do some photocopying. And the society has already accepted me, because in the year 2010, I was the coordinator of the Constitutional Review Commission in Juja and Thika constituencies. And also, I've been given some jobs by people called ELOG, like a supervisor. Like last election, I was a supervisor for observers in Gatanga constituency. And I'm a chairman of Disability Rescue and Rehabilitation Program, which is an NGO in Nairobi. I'm also the chairman of Spinal Injury and Disabled Jua Kali Project in Thika. I have been an elder in our church for 18 years. And I have nothing to say but to count blessings from the Lord.
Kwa Mwaura, japo dunia ilimpiga chenga, haikumnyang'anya ucheshi na bidii yake kama wanavyokariri majirani.
Mimi ni jirani wa Mwaura, tunasaidiana naye kwa hii duka, nauza simu, tunauza nguo, na ni jirani mzuri ambaye achuguri, yani mwenye anasema disability is not inability, because he is an encouraging man, inspiring one, a good role model. Kando na wenye unaonanga huku wakizunguka wakiobaoba, yeye ni mtu mwenye bidii kwa kazi yake.
Bwana Mwaura namjua ni mtu mwenye bidii zake, ategemei watu wengine hivyo. Mimi ameniajiri kufanya wana, yani namsaidia kufanya photocopying, kuuza stationaries kama unazoziona hapa. Pia kuna Airtel Money namsaidia kutransact na T-Kash, na wakati mwingine wamsaidia kumpa chai, kumlisha na kumsaidia kuandika.
Familia hii ya Cliff Mwaura ni familia ya aina yake. Jane Mercy Wambui, mkewe Mwaura, anadhihirisha ukweli wa methali isemayo kwamba akipenda chongo huita kengeza. Naye Cliff Mwaura anaishi katika dunia ya pili baada ya kuishi katika dunia ya kwanza pasipo ulemavu. Na sasa anaishi katika dunia ya pili ya ulemavu, akidhihirisha ukweli kwamba kuvunjika kwa mwiko si mwisho wa mapishi. Kwake bwana mdogo Mwaura anahakiki ukweli wa usemi kwamba nyumbani ni nyumbani, japo pangoni. Yamekuwa ni makala ya Dunia ya Pili, TV47. Mimi ni wako Wambugu Yusuf, nikikuaga kwa msemo, dunia mti mkavu, kiumbe usiulemee.